Hii lakini ufafanuzi huu ulitolewa kipindi cha nyuma, lakini sijui kama sasa hivi bado ufafanuzi huo huo umesimama au nini kinaendelea.
Kila mtu sema ukubwa uko pale pale. Ukubwa utachukua tu heshima yake. Hata maisha ya kawaida.
Ukubwa tu.
Kwa sisi wenyewe kwenye ibada watoto wanakaa nyuma msikitini.
Watoto lazima wakae nyuma. Kwa watu wazima mbele.
Watoto mbele.
Sasa watoto wengine sio wanaambiwa ndio wanakuwa kama wanajifunza, kwa wanatakiwa waone watu wazima.
Si ndio sasa ukubwa?
Ndo ukubwa.
Ndio ukubwa huo.
Kwa wakati mwingine upewe heshima yake.
Apewe heshima tu ukubwa. Sasa hata kwenye kusuna misa za watoto kanisani.
Wanaambia watoto haya mnaenda misa yenu, watoto watupu mnakutana.
Kwa hiyo Simba na Yanga ni wakubwa, wanapewa hiyo heshima ambayo wamestahili.
Vipo hivyo. Vilabu vingine havina hiyo.
Vilabu vingine havina.
Lakini
Siku vilabu vikiwa vingi vikubwa watacheza saa 8.
Wanacheza saa 8 tu.
Wanacheza.
kwa hiyo
Sasa kama nyie wote wakubwa nani anacheza saa 8?
kwa hiyo wote mkishakuwa mnalingana hapo ndio ile fair na balance kwa wote itapatikana.
Kwa sababu saizi hata ukipiga kura ya kucheza saa 8, au vilabu vidogo nao wanataka hizi timu zao zicheze saa 10. Yaani kiongozi wa klabu hiyo ingine timu yake ni huku ya Kariakoo anataka icheze saa 10. Kwa hiyo mkikaa kwenye vikao pale sasa tucheze nao saa 8.
Maamuzi yanaendeshwa kwa hisia ya upenzi wa hivi vilabu viwili. Ndio maana hata hizi kanuni zinasumbua sumbua. Kwa sababu chochote kitakachofanyika hiki kitaiathiri vipi timu yangu pendwa Kariakoo. Kwa hiyo mtu yuko timu anawakilisha timu nyingine, lakini yale maamuzi anapitisha kile kitu kwa kuitazama
Yeah.
Timu yake ya
Timu yake pendwa,
timu yake pendwa.
Kariakoo.
sio kazini kwake, klabu yake pendwa. Kwa hiyo hapo kuna hisia mbili tofauti hapo.
Anasukumwa na msukumo.
Unapata msukumo wa ofisi yako au msukumo wa hisia zako kwa ile timu iliyo moyoni mwako.
Kwa hiyo tukianza kuwa na timu kubwa nyingi ambazo zimejitoa kwenye makucha ya timu za Kariakoo, tutaanza kucheza muda wote, mtu yote atapigwa.
Kwa sababu kuna mwamba mmoja anatokea anaambia mimi hapa kama mpanga saa 8 aje tutwange saa 8 hapa.
Mimi nipange naye saa 8.
Saa 8.
Mimi namtaka sana.
Na lazima naye namtaka saa 8.
Tuzime.
Kama mbinu yese anatoka kwenye nani, kwenye joto huko, mimi nampigisha saa 8 hapa fresh.
Au umetoka kwenye baridi huko, mimi nakupa saa 8 hapa jua linawaka. Kila wakati unakunywa maji tukaa chula tu.
Lakini bado hiyo ya ukubwa najaribu kuifikiria, hiyo ya nani? Hiyo ya ile hoja ya msimu uliopita pengine. Nimejaribu kufikiria hapa kwa mfano game ambazo hawa Simba na Yanga wanazokuwa nyumbani. Kwa nini zisipangwe muda huo? Kwa sababu hizi nyingine si labda unasema
Sasa wale kule nao, yaani kwa hiyo Simba wao huku ndo na Yanga wao huku wananyimwa mapato, yani wanacheza saa 8, saa 8 wakienda kule wanapiga saa 10. Kwa hiyo wale ndo wanapata hela peke yao.
Kwani wao hawataki hela?
Kwa hiyo wewe unayetengeneza fedha ukose hela kwenye mechi yako, alafu ukamtengenezee mzigo mtu mwingine.
Yaani wewe ukamtengenezee mtu.
Kwa hiyo basi kwa kifupi njia bora zaidi manake ni kuendelea kufanyika maboresho ya miundombinu ili viwanja vingi viwe vina uwezo wa kupokea mechi za usiku. Ikiwezekana hii ratiba ambayo inaonekana haifurahishi sana ya saa 8 iweze kuondoka kabisa.
Zile mechi ziende usiku.
Ya.
Lakini mpaka sasa hivi viwanja ambavyo vinaweza ku host mechi ya usiku si vipo?
Vipo.
Kwa mfano kipo Azam ina uwezo huo, Azam
Vipo lakini
Yeah.
Complex. Mkwakwani nafikiri ina uwezo huo mechi kucheza usiku, na Mungo ina uwezo huo, Kaitaba Kagera kuna uwezo huo mechi kucheza usiku.
Mkwakwani ipo hivyo. Namungo, Kagera hiyo.
Vinne hivyo.
Hivyo vinne hivyo.
Mkapa, Benjamin Mkapa.
Dodoma wanasumbuliwa na uwanja wa ndege.
Watano.
Dodoma pale nafikiri uwanja wa ndege ukihamia kule wapi Msalato kule nafikiri wanaweza ikachezwa nayo mechi usiku. Kwa hiyo viwanja vitano vina uwezo kuchezesha mechi usiku. Kwa nini inakuwa saa 8 sasa?
Yaani ni hivi vilabu vikiwa vikubwa Alex, hizi zinacheza saa 8 zote. Kwa sababu kama ingekuwa hata kwa demo basi kwa msimu wanacheza hata mechi moja. Nani sana kubali kwake kacheza saa 8?
Na ule na JKT nafikiri kuna kipindi Masauwili alisema wana mpango nao kwenda kukataa.
Hapa nani?
Meja Jenerali Isamuhyo.
Meja
Lakini sisi tuna timu ngapi?
Timu 16.
Sasa kwa nini tunacheza saa 8? Yaani kuna vitu pia na sisi tuna nini?
Na tuna viwanja vitano vinaweza kuwa kuhost mechi usiku.
Ya, ndo maana ya.
Yaani kwa nini sisi tunacheza saa 8?
Ndio maana sema hapo
Yaani tunacheza Jumatatu mpaka Jumatatu.
ya.
Alafu saa 8 inakuwaje?
Wewe ratiba umeiona?
Ndio.
Wiki ya kwanza.
Kwa sababu yani kama zile mechi zinacheza, yani kama zile timu zote 16 zinacheza katika wiki, si ndio? Manake ni mechi 8 tu. Ambazo unaweza ukapiga mechi 4 Jumamosi, mechi 4 Jumapili.
Mechi 4 Jumapili. Ukawa umemaliza.
Au unaanza Ijumaa, sio mbaya. Unaanza Ijumaa, unaangusha mechi zako 2. Sawa.
Jumamosi unapiga labda mechi 3.
3, Jumapili unapiga 3.
Umemaliza.
Afu unawaacha timu zinaanza kusafiri, zinajipanga, wanafanya recovery, tutakutana tena weekend inayokuja.
Yeah.
Kwa sababu hiyo mzunguko unaanza tarehe 17 kuna mechi 2. 18 kuna mechi 3.
Ndio.
Hizo na timu ngapi zimeshacheza? 10.
Timu 10
Hapo mechi timu 10 hizo.
Timu 10.
Maana yake hapo bado timu 6 ndo hazijacheza.
ambazo ni mechi 3.
Ambazo hizo sasa ratiba inavyoonyesha inatoka 18 inakuja 29.
Mwezi unaofuata
Hawa ni kwa sababu ya nani zile?
au kwa sababu ya hizo
National team na hizi vilabu michuano ya
Zile vilabu ambavyo vinacheza na nini.
micho ya kimataifa.
kimataifa havijacheza vile.
Kwa hiyo vile ndo vinabaki havijacheza. Kwa hiyo umeona tumecheza 17 na 18. Ingekuwa vyote vipo mechi zimeisha. Kwa hiyo inawezekana.
Kwa hiyo maana yake inawezekana. Kwa hiyo
Mechi 8 katika wiki, kwa nini ichezwe saa 8 na tuna viwanja vinaweza kuhost mechi usiku?
Kwa hiyo kuna changamoto mbili hapo Alex, maana yake tunazungumza kwenye hii ratiba.
Tuna viwanja karibu 4 5.
Mechi kuchezwa saa 8, lakini changamoto ya mechi kuwa zinachezwa daily.
Kila siku
Kwamba kila siku, kwa sababu sometimes mimi naiona pia, unajua changamoto ya mechi kuchezwa kila siku unamnyima mtu hata hamu. Unajua tazama leo hii tunavyosubiria mechi za weekend za EPL.
mtazamaji
Yaani kuna ile hamu imetengenezwa wiki nzima unasubiria mechi Jumamosi ya timu yangu pendwa.
unasubiri
Lakini sisi yametengenezeka mazingira ya kwamba ukikosa ligi kuu ya Tanzania bara mechi Jumatatu, Jumanne utaiona mechi nyingine, au Jumatano utaangalia mechi Alhamisi. Yani kuna hamu fulani inapungua. Kwa hiyo changamoto hapo tatu tushazihesabu mbili, mechi saa 8 na hiyo issue ya ratiba ya kila siku.
kucheza kila siku.
Lakini
Mechi 8 tunachezeshaje kila siku? Mechi zenye 8 tu ambazo Ijumaa 2, Jumamosi 3, Jumapili 3.
Mamaliza.
Timu zinaanza kusafiri, wanatengeneza recovery, wanaondoka, wanajiandaa tena mechi nyingine.
Yeah. Na nafikiri kwenye
Aliyecheza Jumapili anaweza karudi wiki ijayo Jumamosi au anarudi Ijumaa. Umeelewa? Aliocheza huku anakwenda huku, lakini lazima iwe Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
yeah. Yani inapaswa
Unless katikati iwe siku za sikukuu.
yeah. Au sometimes Alex inatokea kuna vile viporo kimoja kimoja, especially kwa hizi timu ambazo zinacheza kimataifa.
Unaweza ukachomekwa
Yeah. Unaweza sasa zile ndo ambazo zinakwenda kuchomekwa kwenye baadhi ya hizi siku za katikati.
katikati ya wiki.
Lakini sasa changamoto sasa hivi imeshakuwa ndio utaratibu kwamba mechi zinachezwa tu kila siku.
Mpaka kuna siku unasema hivi leo imechezwa mechi ya ligi kuu. Mechi imechezwa bwana Kaitaba leo, Kagera kacheza na Mashujaa, hujui.
Yeah. Na kinachoumiza zaidi sometimes unaweza ukakuta mechi Kiemba zinachezwa, unaweza kukuta Jumatatu umeshuhudia mechi, Jumanne mechi, Jumatano mechi, alafu Jumamosi na Jumapili ambazo ndio siku nzuri kwa kuchezwa mechi, unakuta ndio siku ambazo hamna mechi.
Hakuna mechi.
Mara kadhaa inatokea ratiba yetu kuwa na mazingira hayo.
Yeah.
Weekend mechi hakuna, daily weeks mechi zinachezwa. Lakini nimekumbuka pia challenge nyingine. Hiyo ratiba hapo ukiitazama inaonekana haina changamoto kwenye namna ya kuanza ligi na namna ya kumaliza ligi. Lakini hapa katikati kuna ile hali ya baadhi ya timu kudekezwa. Japokuwa kuna ukubwa ambao Kiemba ameuzungumzia hapa, lakini kuna udekezaji fulani ambao wakati mwingine pia unatukosti. Mimi nilitaka tu nisisitize bodi ya ligi, huruma huruma kidogo zipungue. Mtu kuna baadhi ya timu zikilalamika kidogo utakuta tayari ratiba inabadilika. Bwana, mimi mechi yangu naomba ipelekwe mbele, inapelekwa. Timu inapata gap la siku 7 za kukaa ikisubiria mechi moja iliyopelekwa mbele. Wakati huo huo timu hiyo hiyo ambayo imeomba mechi yake fulani ipelekwe mbele ndio timu ambayo ipo kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano ambayo yanasababisha viporo kwake yeye kuongezeka. Yaani unakuta kuna timu ambayo inacheza ligi kuu tu, mashindano mengine yote hakuna. Unakuta iko tight, inacheza ina ratiba moja tight sana.
Inapigwa baada ya siku 2 mechi, siku ngapi mechi?
Alafu kuna timu ina mashindano ya kimataifa, ina gap la siku 7, Wanatulia.
Ina mashindano mengi. Inapewa gap kubwa.
Matokeo yake inasababisha wakati mwingine baadhi ya timu za hizi timu nyingine za daraja la kati zinapitishwa kwenye changamoto ambayo msimu uliopita Kiemba tuliona kwa Coast na Singida pia.
Yeah.
Timu inakaa mwezi mzima, ligi haijasimama.
Haijacheza.
Wewe unakaa mwezi mzima hujacheza mechi yoyote ya ligi. Alafu sio kwamba ligi imesimama, wengine wanazima mechi zao. Wewe umekaa tu mwezi mzima.
Wewe mwezi unamsubiria huyo bwana mkubwa kwanza anacheza mechi zake.
Amalize huko mechi zake, wewe ndo ucheze. Sasa hii sometimes pia nayo inaziumiza hizi timu nyingine.
Na kuna mzigo wa mechi za saa 8, yani kuna timu zimekabidhiwa.
Timu wao ndo
Yani wao unakuta timu moja ina mechi 6
Lazima wacheze.
za
kwenye msimu saa 8.
Saa 8.
Alafu kuna nyingine ina mechi moja ya saa 8.
Kwa kwenye mechi
Kwa mfano ukifuatilia ratiba hii ya hii unamkuta Mashujaa hana chini ya mechi 6 za saa 8.
za saa 8.
Yaani Mashujaa na mechi 6.
Lakini utamkuta Prison hana chini ya mechi 6 ya saa 8.
6 za 8.
Utamkuta Coast ana 5, Pamba 5, Tabora 5, Mbeya City 5, Singida 4, Mtibwa 4, Namungo 3, Fountain Gate 3, Azam 2, Dodoma 1, JKT 1, Simba 0, Yanga 0.
Aina Yanga sifa. Sasa hiyo picha niliyoipata Kiemba, inawezekana idadi ya mechi za saa 8 ulizonazo ndio kipimo cha ukubwa wako kwenye ligi. Wewe ni mkubwa kiasi gani kwenye ligi? Kwa sababu itazame hiyo chati, Simba na Yanga 0, hawana mechi za saa 8.
Unazima saa 8. Alafu anafuata nani mwenye moja?
Anayefuata mwenye mechi moja
Dodoma Jiji, JKT.
JKT Dodoma.
JKT, Dodoma,
Dodoma.
Azam 2
Azam hana, anazo 2.
Hata 2.
2. Amekuwa kuwa
Amekuwa kuwa yeye. Azam ameanza kukua. Singida
Ana 4.
4.
ana 4. Anatakiwa apambane kukua. Anakuja lakini apambane kukua. Lakini au kila Mashujaa wenye mechi 6 nafikiri ni maumivu.
Sasa hiyo ndo ambayo inaleta ukakasi.
Ukakasi kidogo. Kwa nini uwiano usiwe sawa?
Yeah.
Hata kama wakubwa wameamua kuacha kwa ukubwa wao, kwa nini hao uwiano usiwe sawa?
Hao wenzetu hawa. Yaani kigezo gani kinatumika timu moja kuwa na mechi moja tu saa 8 na timu nyingine kuwa na mechi 6 saa 8?
Kwa
Saa 8.
Ukanda, hali ya hewa.
Au wenyewe wameomba kuzima mida
Kwa
Hao wenyewe wameomba sisi
hiyo.
sababu sasa yeah.
tunataka za saa 8 tu.
Sasa ukisema ukanda hali ya hewa, ina maana hali ya hewa ya Kigoma waliko Mashujaa Kiemba inafanana na Mbeya.
Hapana.
Sasa hapo ndio swali la yani at least
Hapana. Si najiuliza mimi kwa sauti. Sababu yani nataka kujua kwa nini yani huyu abebeshwe mzigo mkubwa, huyu mdogo. Kama saa 8 inaonekana ni mzigo, hizi timu zingine haziwezi kuubeba. Kwa nini?